Mlisikia habari ya bandari ya Bagamoyo. Muwe makini, ukiona mtu wa upinzani kashikilia jambo, kama si kapigwa mpunga, anataka kupotosha umma. Ni hayo mawili, kwisha. Bandari ya Bagamoyo tunaipenda sana, lakini kupanga ni kuchagua. Lazima uweke kipaumbele kulingana na masharti yaliyokuwepo kwenye jambo hilo. Hii bandari tulikuwa tunaweka hapa mwekezaji, kampuni moja ya Kichina, tumekubaliana trilioni zaidi ya 20 hapa Bagamoyo. Akaweka masharti ya kuja kuwekeza. La kwanza akasema, nikijenga Bagamoyo ni marufuku kuendeleza bandari nyingine zozote katika ukanda wa pwani. Sasa hiyo akili matope. Yaani tusiendeleze Mtwara. Pale Mtwara kuna kiwanda kikubwa cha simenti. Simenti haitakiwi ipite barabarani, itaharibu lami, inaondoka na meli. Pale Mtwara mpango wetu wakati ni kujenga reli inayotoka Mtwara mpaka Liganga Mchuchuma. Kule Liganga Mchuchuma kuna makaa ya mawe na chuma. Chuma kipiti barabarani kinapita kwenye reli. Hicho chuma kikifika hapo Mtwara kipeleke na malori mpaka Dar es Salaam. Hiyo makili matope. Na pale tumeshawekeza zaidi ya bilioni 10 upanuzi wa bandari ya Mtwara. Bandari ya Dar es Salaam tumewekeza bilioni zaidi ya 130. Na pale ndio inaanzia reli ya kiwango cha kimataifa standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka DRC, Rwanda na Burundi. Unatuambia hiyo tuache, ya Mtwara tuache. Hapo Tanga tuna bandari kubwa na tushafunga dili kubwa Tanzania na Uganda. Uganda wana mafuta ghafi, crude oil. Bomba lao linatoka Hoima linapita Shinyanga, Shinyanga linakuja mpaka Tanga. Meli zitakuwa zinaenda Tanga kujaza mafuta. Unatuambia sie tumwambie mzee Museveni achukue bomba lake akalipitishe Kenya, si ndio? Hiyo akili matope. Lakini ndio kaweka hayo masharti. Tunafanyeje sasa? Tukubali? Eti tukubali? Semeni kama vile mko hapa vijana wa chama, walinzi wa chama, tukubali au tusikubali? Tukubali au tusikubali? Tafsiri yake ni kwamba kipaumbele tunatafuta uwezekano mwingine, huyo tumeshindwana naye. Akaendelea mbele akasema atakapokuwa amejenga pale bandari ina attract revenue sources pale, excise duty, income tax, import duty. Nimesema kwa Kiingereza kwa sababu nyinyi ni wasomi, kuweka msisitizo. Yaani kodi ya mapato, kodi ya bidhaa, kodi ya forodha. Hapo alisema ataweka viwanda, tutachukua hapo excise duty, ushuru wa bidhaa. Kutakuwa atajenga majengo, ma estate hapa, watapanga watu nyumba wanaofanya kazi kwenye viwanda, kodi zao tutachukua pale, withholding tax. Lakini akatuambia katika eneo lote la uwekezaji la Bagamoyo, TRA isisogeze hata pua kunusa. Kodi atakusanya mwenyewe, atatuletea jioni. Eti tukubali au tusikubali? Ndio mambo tulioambiwa hapa Bagamoyo. Sasa anakurupuka yule jamaa anaitwa mkuu wa chama na pia ana mwenyekiti. Ndio muone zengwe. Unajua kuna watu wengine hamjui tu tabia zao ni kupenda madaraka. Anasema, oh, umepoteza mradi mkubwa. Mwaka mmoja na nusu uliopita, nchi moja ya Kiskandinavia iliondoa bilioni kama 100 kwenye msaada wake kuja Tanzania. Niseme nisiseme? Kwa sababu ile kampuni ambayo ilikuwa inachukua makontena ya mchanga wa dhahabu kuondoa, rais wetu alipowapiga pini hapa akawaambia hamwezi kuondoka na mchanga mpaka tujue kuna nini ndani. Wakanuna, wakazuia hela. Alafu tukauliza vipi? Wakasema kuna masharti kidogo tunataka kuongeza, lakini sisi tunajua nongwa yao iko kwenye mchanga wetu wa dhahabu wanaouondoa bila kulipa kodi. Wanasema kuna mambo ya haki za binadamu kidogo hajakaa sawa.
Mambo gani? Tumegundua kwamba hata vijana wa kiume Tanzania wanapenda kuolewa, nyinyi hamjaruhusu. Kwa hiyo tunataka mruhusu ili tuwapatie hizo bilioni 100. Rais alikataa kwa niaba yenu, alipatia au alikosea? Au kama kuna wavulana hapo wako tayari wanyoshe mkono juu, tupendekeze waende, tutawezesha mchakato wa visa. Wewe una watoto wakali kama hapa, hapo unasema wanaume wachukuane. Wewe vipi afande, lana tulai. Ng'ara CCM ng'ara.